Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sema kweli leo siku si siku ya maneno mengi, leo ni siku ya furaha, na katika kukuonyesha bwana harusi na bibi harusi kwamba leo tumefurahi, ni kile kitendo cha kuniona mimi na Sheikh Talib tukija tukighani kwa lugha nyingine. Yote ni kuonyesha namna gani tumeguswa na jambo hili. Mawaidha tayari daktari ameshatoa, tuyashike yale. Mimi nawapa salamu za Mheshimiwa Mufti kwamba yeye yuko pamoja na sisi na bwana harusi na bibi harusi, anawaombea Mungu na anawatakia maisha mema na mkadumu katika ndoa yenu, na nyinyi mje mpate vijukuu. Sema kweli, la kwangu mimi sasa, Mheshimiwa Mufti ameshamaliza. La kwangu ni kwamba mtuonee huruma sisi tuliohudhuria hapa. Mimi nimekaa kwenye foleni masaa 2.5 tokea pale bandari bendera tatu na kwenda uwanja wa Taifa huko na kwenda zake masaa 2.5. Shekhe, si kwa jingine, nimekuja kwa ajili ya kuchanganyika, kushiriki na nyinyi kuipendezesha hii hafla. Mimi nimetumia masaa 2.5, lakini kuna watu wamekaa wiki nzima wakihangaika kwa ajili ya kuifanikisha hii siku ya leo. Unaweza ukaona kama ni jambo jepesi, huwezi ukaandaa jambo katika muda mchache, unatumia muda mwingi kwa mchache ili kufanikisha jambo. Sasa isije kuwa unafika nyumbani leo, kesho unasema rudi kwenu, au yule bibi anasema nirudishe kwetu. Lazima mtuonee huruma sisi. Maana yake kuna wengine huwa wanaachanya kwenye honeymoon. Wako kisiwani huko kwenye honeymoon, wanaachana huko. Kisa nini? Alimwambia mwenzake zima taa, na kwa kuwa hawajazoeana, sasa mimi silali na taa bwana, zima taa. Na mwenzake anamwambia mimi kwa taa silali. Baadaye inaingia kuwa tatizo, ugomvi. Tatu, basi wewe kumbe hunifai, na wewe unaambia na wewe hunifai. Kuanzia hapo hapo wanalala mzungu wa nne, huyu kageuka huku na huyu kageuka hivi. Kifika asubuhi, nipe talaka yangu, na yule anamwambia nenda, bila ya kujali gharama zilizotumika, bila ya kujali muda uliotumika, hisia za wale ambao wamehangaika miezi mitatu na kuendelea. Kwa hiyo wasia wangu mimi ni huo, mtuonee huruma sisi ambao tumekuja tumehangaika kwa ajili yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ndoa ya kheri, awape riziki za kheri, awaondolee mikosi, awaondolee mabalaa, awafungulie milango ya riziki, na kila la kheri Mwenyezi Mungu awape. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salla alayka Allah ya alam al-huda.
Ya Allah, ya Allah.
Tazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.